Mambo vipi mtazamaji wa Yusuf Anton TV? Karibu tena katika siku nyingine tena. Jina langu ni Yohana Masai. Tunakutana hapa kupeana taarifa mbalimbali zilizojiri katika tasnia ya mziki wa Bongo Flava pamoja na kimataifa. Na story tunaokuletea leo ni pamoja na siku chache baada ya msanii wa muda mrefu wa Bongo Flava Madee Ali kutangaza kuacha mziki. Hayo alisema kupitia ukurasa wake wa Instagram, ambapo alienda na akaandika kwamba yuko rasmi kuacha mziki, na watu mbalimbali ikiwemo mashuhuri, wanamziki, wanasiasa na mashabiki wakitoa mitazamo yao baada ya msanii huyo aliyetamba na hit song kama Hela, Historia ya Maisha Yangu, Yatakwisha na Pombe Yangu. Baadhi ya watu waliotoa maoni hayo ni mwanasiasa Hamisi Kigwangalla, Babu Tale ambaye alimpigia simu moja kwa moja na kuongea mambo machache kuhusu yeye kuacha mziki, pamoja na msanii Fid Q ambaye alimuomba atoe mwimbo wake wa mwisho kama kwa heri. Lakini msanii huyo amewashangaza watu mbalimbali baada ya kukana kuwa hakutangaza kuacha mziki, bali alitangaza kuhusu ujio wa projekti yake mpya inayokwenda kwa jina la Staki Tena Mziki. Kupitia interview yake aliyefanya na mtangazaji wa Clouds FM Mami Baby kupitia kipindi cha Clouds FM Top 20. Kauli hiyo imezua maswali miongoni mwa watu mbalimbali ambao wamekuja na hisia tofauti. Huenda alikuwa anataka kwa kufanya promo ya wimbo wake mpya wa Staki Tena Mziki. Je, ni kweli Madee alikuwa na mlengo huo wa kufanya kiki ili kuboost wimbo wake mpya? Tuandikie komenti yako hapo mjini YouTube katika chaneli ya Yusufu Anton TV. Ulikuwa na mimi Yohana Masai, tukutane hapa hapa katika video zinazofuata. Pia usisahau kusubscribe chaneli yetu inayokwenda kwa jina la Yusufu Anton TV. Nenda mjini YouTube, bonyeza alama ya kengele. Kwa kufanya hivyo utakuwa wa kwanza kupata notification na taarifa zinazotufikia.